You have the power.
Bless your name. Amen and amen. Clap for Jesus, somebody. Hallelujah. Amen. Ni vizuri kuwa hapa na nashukuru Bwana kwa kutupatia nafasi nyingine kukua Kitale na kuhudumia watu wengi. Wale wananitazama, naitwa Apostle Simon Bright na nashukuru Mungu kwa neema. Sema amen.
Amen.
Nataka kuongea juu ya prayer for speed. Prayer for speed. Kuna maombi ya aina mingi. We have several types of prayers or petitions. Na kuna maombi ambayo unaweza omba ikutoe level moja ikupeleke level nyingine, especially wakati mtu amekaa kwa muda mrefu. So kuna speed inahitajika kwa every stage. Kuna speed ya development, kuna speed ya hali ambaye uko kwa hiyo hali ama emergency kwa hiyo hali ambayo uko, na ndio maana tutaongea siku ya leo. Ninapenda hii maombi sana. Katika Ezra chapter 6 verse 12 na tutasoma Genesis chapter 24 verse 12. Ezra chapter 6 verse 12.
12.
Yeah.
The book of Ezra, chapter 6 and verse 12. The Bible says, "And may the God who causes his name to dwell there
Yes. May the God who causes his name to dwell there
destroy any king or people who put their hand to alter it, or destroy this house of God which is in Jerusalem. I, Darius, issue a decree.
I, Darius, issue a decree.
Issue a decree. Let it be done diligently."
Kiingereza ingine inasema let it be done speedily. Let it be done speedily. I, Darius. Darius ni mfalme ambaye Mungu alikuwa muanoint kwa wakati nchi ya Israeli ilikuwa captivity. Now Darius anatangaza, I Darius anatangaza kwa ofisi ambaye ako, anasema let it be done speedily.
Amen.
Ah, hallelujah.
Amen.
Now, the first prayer for speed, it is the prayer of judgment. Let it be done for speed. Let it be done for speed.
Amen.
Kuna wakati ambapo katikati ya kuumia, you need to decree, you need to pray, you need to pray this prayer. Unatangaza kwamba this program, this issue, let it be done by speed. Kuna problem ambayo inakuanga prolonged problem. Na many problem inakuanga na spiritual attachment. Kuna nguvu, si shida tu, chini ya hiyo shida kuna msukumo wa roho ambayo inasukuma hiyo hali ikapata kuendelea. Now Darius anatangaza kwamba ifanyike kwa haraka.
Amen.
Oh my God. Sijui ninaongea na nani sasa hivi kwamba uko katika hali gumu na ni kana kwamba imeendelea. Sasa inaonyesha kwamba itaendelea mpaka 2022 ishe. Let it be done by speed.
Amen.
Unatangaza kwamba hii ndio mwisho ya hii hali. You speak judgment. Oh my God. Ninaongea na mtu ambaye skeli yake inaenda chini ya kimaisha, inaenda tu chini. Sasa unashindwa nifanyaje? You need to speak a judgment.
Amen.
Unatakana useme hii hali ninaisimamisha.
Amen.
You put a full stop to that problem.
Amen.
Genesis 24 verse 12. Do you have a Swahili Bible? Okay, let's continue with English. Shadabazeketelebo.
Genesis
Prayer for speed. Now, the first prayer, tunasema prayer for what? For judgment.
Genesis chapter 4 and verse 12.
Chapter 24 verse 12.
Sorry. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari, sura ya 24 na mstari wa 12.
Biblia inasema, naye akasema, "E Bwana Mungu wa bwana wangu Abrahamu."
E Bwana Mungu wa bwana wangu Abraham. Huyu ni Eliaza ambaye alikuwa ni mfanyikazi wa Abrahamu. Ametumwa kwa mission na Abrahamu.
Aha, inaendelea na kusema, "Na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo."
Oh my God. Na kuomba mambo yangu. Anafikiri maombi inatakana ikuwe ya mtu. Na kuomba mambo yangu, yeah, ikuwe heri leo, ikuwe ya kufanikiwa leo. Kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza inasema hivi.
Yes.
Then he said, "O Lord God of my father Abraham, please give me success this day."
Makatalabezekedi. Give me a good speed this day. King James Version.
Amen.
Give me a success this day.
King James.
Give me a good momentum. Give me a good speed this day. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu wa Abrahamu, Mdamaska. Anatangaza kwamba, oh, Mungu wa baba yangu, Mungu wa mtumishi wangu. Oh my God. Na hapa ndio mtu huwa anajiunganisha na the higher authority.
Amen.
Sema Mungu wa bishop wangu, nipatie speed, kwa sababu wewe mwenyewe imani yako haijafika pale.
Amen.
Then you connect your faith with the authority. Unatangaza a good speed. A good speed. Now, the speed for success, the speed for judgment.
Aha.
Give me a good speed today. Leo natangaza a good speed in your life.
Amen.
I speak as an apostle to your life. Let there be speed in the name of Jesus.
Amen.
After this prayer session, oh my God, tuna break the stagnancy kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Another speed iko katika Psalms 31. Psalms 31 verse 2. Lema ya darasa.
Psalms 31 and verse 2, the Bible says, "Bow down thine ear to me. Deliver me speedily.
Deliver me speedily.
Be thou my strong rock."
So number 2 prayer that you need to pray, may your deliverance iongeze speed.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Yes.
Unaweza kuwa unaombewangwa hii mwezi tena the same thing. The same thing. Apostle, hii pepo tena ilirudi. Sasa imenitesa tena. Tunasema tena tunakuombea, tunakuombea. Hautashinda katika kisima cha ukombozi miaka yote.
Amen.
Kuna ukombozi ambayo inatakana haraka ama kwa haraka.
Amen.
Inua mkono yako, sema baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, baba yangu.
Siku ya leo, ninaomba ukombozi wako wa haraka unifikie katika jina la Yesu.
Siku ya leo, ninaomba ukombozi wako wa haraka unifikie Katika jina la Yesu.
Omba hiyo maombi, ambia Bwana, may you deliver me speedily.
Lord, deliver me.
Father, deliver me speedily.
May you deliver my in the name
Deliver me speedily. Kuna watu ambao wamefungwa na hasira. May the Lord deliver you speedily. Kuna watu wamefungwa kwa usherati ama uzinifu. May the Lord deliver you speedily. Kuna watu wamefungwa, oh my God, na generational curses. May the Lord deliver you speedily in the mighty name of Jesus. I speak speed in your life in the name of Jesus. Hallelujah. Wangapi wanahitaji ukombozi wa haraka? Receive it in the name of Jesus. Sasa hivi pokea. Ndio hiyo inafanyika kwa maisha yako. Speed of deliverance. Sema ninapokea ukombozi wa haraka katika jina la Yesu. Na tukiongea juu ya ukombozi, uponyaji wa haraka, tunaongea juu wakati ukombozi, tunaongea laana ya kwenyu ikuachilie haraka. Tukiongea juu ya ukombozi wa haraka, tunatangaza mikosi huwa inaendaga inarudi, ikuachilie katika jina la Yesu, ili ukapate kuishi maisha yako. Sema ninapokea ukombozi wa haraka. Katika hii ukombozi wa haraka, Psalms 102 verse 2. Repalaba, give me good speed this day.
Speed for judgment, speed for deliverance.
Amen.
Mimi nimekataa kukaa kama yule jamaa ambaye alikaa katika kisima cha Patmos. Alikaa katika kisima cha Patmos.
Hallelujah.
Ya Bethsaida. Ya Bethsaida. Kisima ya Bethsaida for how many years? How many years? 38. 38. Na mwingine alikuja tu jana na ameenda leo. Hapana. Leo ninakutoa wale watu wamekaa 21 years. Leo ikuachilie katika jina la Yesu.
Amen.
I remember there was a lady alikuwa anataka kuoleka na condition yake kwanza amepita, ni mrembo, ako na kila kitu, but condition ambayo imekalia maisha yake haingemruhusu aolewe. Haingemruhusu aolewe. Kijana akikuja anakataa. Now sasa akakubali mmoja, wakaenda wakalipa mahari wakamaliza, wakafikia sasa bado wiki moja kufikia harusi. Akanitafuta, mimi simjui, akanitafuta. Wakati aliponitafuta, ametoka mji mwingine, wakati aliponitafuta wakamleta na shangazi yake. Walipokuja wakanipata, wakaniambia, "Apostle, leo usipotusaidia tutajua hakuna Mungu. Na tuko serious, hatutoki hapa Kimilili usipotusaidia." Nikawaambia shida ni nini? Wakaniambia shida ni kwamba mimi naolewa Saturday. Sasa tuko Tuesday. Mimi naolewa. Nikamwambia Bwana asifiwe sana. Akaniambia, "Wacha kucelebrate. Hii si hakuna celebration hapa. Si ungoje usikie story." Sasa nikasema okay. Nikasikia story. Akaniambia mimi tangu kujijua nimekuwa nikikojoa kwa kitanda throughout. Nimekojoa boarding yote, nimekojoa college, nimesomea Uganda, ninatoa mattress nje mpaka watu wamenizoea, kwetu wamenizoea. Na singeweza kuenda kwa watu kando na shule, nilikuwa nakaa kwetu. Sasa huyu Mungu wako asipokuja atakuja lini? Nikakumbuka hii mstari, tuma ukombozi wako kwa haraka. Haleluya. Nikamwombea, nikatangaza kuanzia leo isitajwe roho za aibu, ninazikemea. Nikamwambia na hii roho kwenyu iko? Akaniambia baba yangu huwa anakojoa tu kwa kitanda mpaka hata jana. Nikatangaza leo nina deal na foundation ya kwenyu, roho za aibu ninazinyamazisha. As Wednesday, unaweza imagine nini ilifanyika? Eh? Hakususu kando na kwa choo. Hey, alipiga simu akisema kai kai, yani it was a big thing. Nikamwambia sio leo, kuendelea haitafanyika. Akaolewa, akakuja na watoto wangapi? Wawili. Sasa unajua watu wanarudi kwa kuhani. Akakuja na watoto wawili, nikamwambia na uliambia bwana yako? Akasema hakuna haja, hii ni mimi na Mungu wangu na kuhani ndio wanajua hii mambo. Sema speed for deliverance. Kuna condition inaweza kaa kwa maisha yako mpaka uizoee hii hali, hii ni ya kwetu. Ninaikemea leo ikuachilie katika jina la Yesu. Receive your deliverance speedily, speedily, right now in the name of Jesus. Hii hatungoji kesho, hii pepo imekaa. Yesu wakati alipokutana na huyu jamaa akaanza kumwambia story, sina sijui anga nani, sijui, akamwambia rise up and walk, take out your bed and walk, pick up your mattress, enda nyumbani. Na hiyo story ikaisha. Leo ninaamrisha mwingine achukue vitu vyake Na hiyo pepo iachilie wewe, iachilie anga yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema ninaipokea katika jina la Yesu. Rekatalaba. Tulikuwa kwa Psalms pale, tunaongea juu ya prayer for speed.
Psalms 102 and verse 2. Hide not thy face from me in the day when I'm in trouble.
Hide not thy face for me in the days of what?
Trouble.
In the days of trouble.
Incline thy ear unto me in the day when I call, answer me speedily.
Hey, my God. Prayer for speed. Prayer for speed. Hii ni time for trouble. Time for trouble. You need a quick answer. Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Sahi nikiomba Bwana nyumba sina emergency. But kama ina endanger my life, kama ina endanger, kama niko kwa hali ambayo si ya kawaida, I need God to answer me speedily. Ambia mwenzako kuna maombi ya kujibiwa papo. Pokea hiyo katika jina la Yesu. In time of what? In time of what? So sasa wewe uko kwa trouble, but hii maombi hii ni button. Unaifinya, unaifinya, unasema king'ora inalia ya mbinguni. Na wakati inapolia, my God, rescue mission. Wanakurescue mahali ulipo.
Amen.
Oh my God, hautakani uangamie kama mtu wa kawaida. You are too precious in the eyes of the Lord. Wewe ni wa maana, ni venye ujuagi. Leo natangaza wewe ni wa maana. Kama wewe ni wa maana vile, ndio maana Yesu Kristo alienda msalabani akufe kwa sababu yako.
Amen.
Sema mimi mbingu inanijua.
Mimi mbingu inanijua.
In time of trouble, answer me speedily. So this is the prayer that you pray when you are in trouble. When you are in trouble. Na hii maombi nyingine iko when you are in danger. Danger of death. Unajua kuna trouble na kuna danger. Psalms 143 verse 7 as I'm finishing. Oh my God, am I preaching good?
Yes.
Unabarikiwa mtu wa Mungu.
Ndio.
Unafundishika. Unakombolewa hapo katikati.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hizo zote zinahitajika.
Amen.
Kubarikiwa, kufundishika, kukombolewa. Alafu na nini? Na kuongezewa speed. Oh my God.
Amen. Psalms 143 and verse 7. Hear me speedily, O Lord.
Hear me. David alijua hii mambo. Hear me speedily, O Lord.
My spirit faileth, hide not thy face from me.
My spirit fainted, hide not thy face from me.
Lest I be like unto them that go down into the pit.
Korimagaraba. Huyu jamaa alikuwa anajua sasa si roho tu hii ati roho yangu imevunjika moyo. Roho yake sasa ilikuwa inazimia. Akasema nisikuwe kama wengine wenye wanakufa. Hii ni maombi in time of danger. In time of death. Unasikia ni kama hautaendelea siku nyingine, mpaka unaanza kuitana watu ya kwenyu. Hiyo nguvu ya kuitana ndio nguvu ya kuomba.
Amen.
Bwana nikomboe, nisiwe kama watu wengine.
Amen.
Kwa hivyo inaonekana kuna watu wamekufa na tungepatana na wao, kwa sababu ni vile hatuwezi patana, wangetuambia hii maombi ningepatana naye singekufa. Mimi niko hapa kukuambia kwamba kuna maombi ya kila wakati.
Amen.
Kuna maombi ya season, kuna maombi ambaye time ikipita, my God, maisha yako imeharibika. Leo ninatangaza, may the Lord deliver you from any danger in your life.
Amen.
The danger of death, we cancel, we terminate.
Amen.
May you receive divine help.
Amen.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sema nakombolewa na mauti.
Nakombolewa na mauti.
Ndio Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu gogo lako na fimbo lako lanifariji. Yaani hiyo staff yako ya deliverance ndio inani comfort. May the Lord comfort you today.
Amen.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema prayer for speed.
Prayer for speed.
In time of what? In time of danger. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Isaiah chapter 5 verse 19. Isaiah chapter 5. I think I'm in this Isaiah chapter 5 verse 19. Nafikiri uko pale sasa kwa hiyo kwa Isaiah hapo, nafikiri hapa ndio mahali pako. Menderi kalabash.
Isaiah chapter 5 and verse 19. That say, let him make speed
Let him make speed and hasten his work,
and hasten his work, that we may see it,
that we may see it.
And let the counsel of the Holy One of Israel draw nigh and come, that we may know it.
Hey. Speed for project.
Amen.
Speed for project.
Amen.
Yaani unaanzisha kamradi kanakataa. Anasema Bwana harakisha kazi hii ili tukapate kufanya nini? Kucelebrate. Ili tukapate kuona utukufu. Nimekataa mradi ya nyumba ambayo inajengwa miaka 7, tumekataa.
Katika jina la Yesu.
Tunaomba Bwana aharakishe hii mradi ili watoto waone nyumba yao. Bwana harakishe mradi ya huyu mama ambaye ameng'ang'ana nayo, aharakishe ili aone furaha ya hii mradi.
Amen. Amen.
Bwana harakishe mradi ya mchungaji ambaye anang'ang'ana, mabati inanyeshewa, anashangaa.
Oh yes. Oh yes.
Oh my God, may the Lord hasten. Bwana harakishe ili tuone utukufu ya nyumba yako.
Amen. Amen. Amen.
Leo ninaombea watu wa miradi. May the Lord hasten. Bwana asikie maombi yako, harakishe.
Amen. Amen.
Hatunajua hapa tu ni kung'ang'ana tu, tunang'ang'ana tu, tunang'ang'ana, inakuwaga hivi. Hatutaki kuwe hivyo. Kuna divine help. Kuna maombi unaweza omba na ibadilishe situation yako.
Amen.
Ai. Asi mtu aseme amen.
Amen.
Mtu anaitwa Elisha anasema kwamba kesho masaa kama hii ya saa 7 saa 8 gorogoro moja itakuwa shilingi 1. Naambia po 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 po. Mara ya kwanza tumeona muongo Yerusalemu. Ni kama tu sasa tuseme gorogoro ikuwe 10 bob. Wataniambia apostle, kama kuna uongo umeanza usijaribu, tunajua tumekula unga ya 230 210 mpaka inaandikwa 210. Eh? Akasema utaona lakini hautakula. Anasema hata Mungu afungue factory ya unga huko juu mbinguni haiwezekani. Na iliwezekana. Leo ninaongea huyu Mungu ambaye anafanyaga mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Amen.
Huyu Mungu ambaye anabarikingi watu kile baraka mzazi hawezi peana. Huyu Mungu ambaye anaponyaga watu yale ambayo madaktari hawezi.
Amen.
Huyu ndio Mungu tunaongea juu yake. Na mimi niko hapa kukuambia dare this God. Hallelujah.
Amen.
Prayer for what? Speed for what? Speed for what?
Projects. Project.
So ukianza mradi unaipatia time. Anasema, hey, Bwana harakisha ili nikapate kuona. Kumbe kuona ni kitu ya maana pia. Mimi niko na mradi ya kanisa. Vile inakaa kaa unashangaa. Bwana leo harakisha ili nikapate kuona
Amen. Amen.
urembo na uzuri ya nyumba yako.
Amen.
Ninaomba hiyo mradi iharakishwe.
Amen.
Kuna mradi ya shule, mtu anaingia college, pesa inajifanya madharau. Leo ninaomba Huyo msichana waharakishe ili aone akigraduate akiwa doctor.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba Bwana mradi ya huyu mzee iharakishwe ili akapate kuiona.
Amen.
Apokea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Am I preaching good?
Yes.
Are you getting it?
Yes.
May you receive it in the name of Jesus.
Amen.
Luke chapter 18 verse 7 and 8.
Hallelujah.
Makalaba zeketelebo.
The book of Luke chapter 18 verse 7 and 8. The Bible says, and it shall not, and sorry, and shall not God avenge his own elect?
Anzia verse 1. Verse 1 usome alafu ruke 7.
Asante.
Verse 1. Chapter 18 verse 1.
Verse 1. Chapter 18 of Luke and verse 1. And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray.
Men ought always to pray without what?
And not to faint.
And not to faint.
Yes.
Hakuna kuzimia.
Yes.
So this kind of prayer inataka ikuwe persistent prayer, progressive prayer, advancing prayer.
Amen.
Okay, let's go to verse 7.
Verse 7, the Bible says,
Yes.
And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him?
Which cry day and night each day.
Though he bear long with them.
Though he bear long with them, he will answer them speedily.
Amen. Verse 8, the Bible says, I tell you that he will avenge them speedily.
King James inasema, verily I? Okay, continue.
I tell you that he will avenge them speedily.
Yes. He will avenge them speedily.
Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth?
Will he find faith on earth? Now, this prayer, you have to combine it with faith. Hii ni maombi ambayo you are not supposed to give up. It is a prayer that you are not supposed to faint. Ni maombi ya kuendelea. Unaomba Bwana, ninaomba Bwana, nikomboe Bwana, Bwana kuja, Bwana onekana, Bwana badilisha huyu mtu wangu, Bwana badilisha haya. Haionekani, my God. Biblia inasema wale wamchao Bwana, wenye wanaomba mchana na usiku. Shida yako unaombaga mchana, ongeza masaa ya jioni. Unaomba tu mara moja wakati ya kuamka. Hiyo haiwezi. Hiyo ni ya survive, ya kusurvive. Hii unaomba mchana na usiku. Unakuwa na hour ya kuomba usiku, unakuwa na hour ya mchana. Unaomba, unaomba. Biblia inasema he will avenge them speedily. He will answer them speedily. Atawajibu kwa haraka. Ninaona ukijibiwa kwa haraka.
Amen.
Siku ya leo navunja uzembe wa maombi kwa maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Ninavunja ulegevu wa maombi kwa maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Ninavunja roho ya kuvunjika moyo katikati ya maombi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo ninaomba Mungu ambaye aonaye kwa siri atakujibu waziwazi katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Ninaomba speed kwa maisha yako.
Amen.
Inua sauti yako, inua sauti yako. Mandarabagadu sheketelibo. Baba asanti. Baba asanti kwa sababu ya neno lako. Maombi ya speed leo ninaomba kwa maisha ya mpendwa, leo ninaomba kwa maisha ya huyo mhuduma, ninaomba kwa hiyo ndoa katika jina la Yesu. Ninaomba kwa huyu ambaye ameugua, amegonjeka kwa muda mrefu, ninaomba haraka katika jina la Yesu. Ninatangaza speed katika jina la Yesu. Huyu ambaye ako kwa aibu, leo ninatangaza muondoe kwa hiyo aibu katika jina la Yesu. Ninaomba ukombozi wa haraka katika jina la Yesu. Mtu inua sauti yako, mwambie Bwana nitembelee, Bwana nitembelee. Wakati wa shida, wakati Bwana sina pa kugeuka, wakati nimesongwa na maadui, oh Daddy, nitembelee kwa haraka, nitembelee siku ya leo katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Baba asanti. Asante kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa sababu ya neno lako. Ninakuinua na nakutukuza katika jina la Yesu.
Amen. Sema amen.